Naitwa Yohana Tumaini Mcharo, ni afisa uchunguzi mwandamizi katika Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, nikitokea makao makuu ya serikali Dodoma. Tupo hapa mkoani Mwanza ni kwa jukumu kubwa la kusimamia programu za majukumu ya tume katika kipindi hiki cha uchaguzi. Tume inafanya ufuatiliaji wa mambo ya uchaguzi kwa misingi ya kuangalia haki za binadamu pamoja na utawala bora, na zoezi hili linafanyika katika mikoa 14 katika Tanzania bara na kule Tanzania visiwani mikoa mitano. Na madhumuni makubwa ya kutoa mafunzo haya kwa tume, moja ni kufanya jeshi la polisi kwanza kukumbushana katika masuala ya haki za binadamu. Wakati wote jeshi la polisi limekuwa na dhamana kubwa ya kuwalinda watu na mali zao, lakini katika kipindi hiki kama mnavyofahamu ni kipindi ambacho tunaingia katika zoezi la uchaguzi, na tunapoingia kwenye zoezi la uchaguzi, wakati mwingine panatokea hali ya kuvurugana katika namna moja au nyingine. Kwa hiyo swala la ulinzi ni swala la kipaumbele sana ili wananchi waweze kutimiza hiyo haki ya kupiga kura. Kwa hiyo tumejaribu kutoa mafunzo kwa jeshi la polisi ili kukumbushana katika utendaji wao wa kazi katika kusimamia sheria, lakini pia katika kusimamia vema kwa kuzingatia haki za binadamu katika utekelezaji wao wa majukumu. Hali kadhalika waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni chombo muhimu sana katika majukumu ya kila siku, kwa sababu ni wao ndio wanapopata taarifa wanauhabarisha umma, na tumejaribu pia kuona umuhimu wa kuzungumzia haki hii ya msingi ya kupata habari, kwa sababu nayo ni haki ya binadamu, na vyombo vingine viweze kufahamu hivyo ili kuepusha aina fulani ya vikwazo pale ambapo waandishi wa habari wapo kazini. Wakati mwingine wanaweza wakapata vikwazo pasipokuwa na sababu za msingi. Kwa hiyo tungependa umma na vyombo mbalimbali vyenye dhamana viweze kutambua ya kwamba tukio hili au zoezi hili linalokwenda kufanyika la uchaguzi ni zoezi la msingi sana la haki za binadamu, na vyombo vingine vyote ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria ikiwepo waandishi wa habari wapewe fursa ya kuweza kupata habari ili na wao wazitoe kwa wakati. Lakini pia tunatoa rai kwa vyombo hivi pia vya habari kuepuka kutoa habari ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikatengeneza taharuki. Kwa hiyo tungependa vyombo vyote viwili kwa maana ya jeshi la polisi pamoja na waandishi wa habari kutumia uweledi zaidi katika utekelezaji wao wa majukumu tunapoingia kwenye kipindi hiki cha uchaguzi.